Za Hamida.
Salama.
Sorry kwa usumbufu uliotokea.
Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo sasa tuanze tuendelee tokea pale tulipoishia, au sio?
Sawa.
I'll share my screen with you. Okay?
Okay.
And I'll also start recording, sawa?
Sawa.
So, tulikuwa hapa, si ndio?
Ndiyo.
Okay. Forsage ina programu nne tofauti zinafanya kazi pamoja, lakini sisi tunapenda X3 na X4, sawa? Kwa hiyo mimi kuelezea ni X3 na X4, okay?
Ndiyo. Okay.
Program tatu zina vipande 12. Kwa hiyo X3, X4 na XXOX zina vipande 12 kama hapa kwenye X3 na hapa kwenye X4. XXX pia ina vipande 12 hivyo hivyo, lakini kimoja tu ambacho ni X Gold pekee ina vipande 15. Lakini kwa vile hatutaongelea mambo ya XXX na X Gold, kwa hiyo sitaki hata kukusumbua akili yako kujua vitu vingine. Though utakuja kuvijua tu, hakuna shida, kwa sababu hizi programu zote ziko kwenye sehemu moja, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo tuendelee. Kila kipande kimeandikwa bei kwa BUSD, BUSD 5 hadi BUSD 9900. Sasa ukiangalia hapa, tukija kwenye X3, unaona nani hii slot ya kwanza ambayo niite kama ni duka yako ya kwanza ina ni $5.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe ukijiunga utainunua kwa $5. Alafu na hapa kwenye X4 slot ya kwanza ni $5.
Ndiyo. 5.
Ehe, kwa hiyo wewe utainunua hii duka lako la kwanza kwa $5.
5.
Umeshanielewa eh? Hivyo hivyo mpaka slot ya 12.
Ndiyo.
Yaani utakuwa hapa kwenye X3 una duka 12 na kwenye X4 utakuwa na maduka 12.
12.
Jumla yatakuwa maduka 24, sawa?
Ndiyo.
Okay? Kwa hiyo tuendelee. Hapo ndio XXX ambayo nimekuambia sintaiongelea sana, na yenyewe ina vipande 12.
Ndiyo.
Okay? Kwa hiyo tuendelee mbele.
Ndiyo.
Ukiona sasa biashara yetu ya Forsage kwenye X3 slot namba 1, yani duka lako la kwanza, umepewa nafasi tatu, lakini sio tatu tu, lakini tunakuonesha tatu, okay?
Ndiyo.
Kwa hiyo
Ndiyo.
biashara ndani ya Forsage ni ya haki na ipo katika misingi ya usawa. Unaona? Vipande 12, vyanzo vya mapato vya Forsage havina kikomo.
Ndiyo.
Ndio maana wameweka hii alama. Hii alama ni unlimited automatic recycles. Unaona?
Ndiyo.
Alafu hapa ni permanent referral bonding. Ukiona alama kama hii ni permanent referral bonding. Sawa? Alafu kutakuwa na alama kama hii ambayo inasema ni no expiration.
Ndiyo.
Kutakuwa hakuna expiration. Umeshanielewa? Hakuna expiration date ya kwenye slot yoyote.
Ndiyo.
Yaani utaendelea tu kulipwa, utaendelea tu kulipwa. Forsage ina vyumba, yani spots vichache kwenye kila kipande. Slot ile ila ina recycle, hazina kikomo. Recycle ina maana inakufungulia tena duka yako upya. Hiyo nitakueleza tunapoendelea, kwa sababu sasa hivi labda utajiuliza what does that mean, si ndio?
Ndiyo.
Lakini usijali, utaifahamu tu, mimi nakwambia, yani utafahamu tu, ni very simple thing.
Ndiyo.
Okay?
Sawa.
Katika programu ya X3 kuna mstari mmoja.
Sawa.
Unaona, huu ni mstari mmoja tu, si unaona? Unaona sasa ninavyokuonyesha ni mstari mmoja, okay?
Ndiyo. Ndiyo.
Wenye vyumba tatu chini ya kila kipande kuanzia namba 1 hadi namba 12. Okay?
Ndiyo.
Katika programu ya Forsage X4 kuna mistari miwili. Kuna mstari huu wa kwanza unaona, alafu wa chini una mstari slot 4.
Ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo na mstari huu mmoja na huu wa pili, sawa?
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari mmoja una vyumba viwili tu kama unavyoona, ni chumba kimoja hiki hapa na chumba cha pili, ndio mstari wa kwanza. Lakini mstari wa pili una vyumba vinne, 1, 2, 3, 4, sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ina vyumba vinne.
Ndiyo.
Okay. Unapofungua akaunti ya Forsage unaanza kwa kufungua vipande vya kwanza katika X3 na X4. Kama mie hapa nimekualika, kwa hiyo wewe utakuja hapa, wewe utafungua hili na utanifungulia hili la kwanza. Umeshanielewa?
Ndiyo.
Eh? Na vivyo hivyo wewe utakapoalika mtu atakuja hapa, wewe uko hapa kwenye hii block. Kwa hiyo huyu ya kwanza wako atakuja hapa na hapa kwenye X4 wa kwanza atakuja hapa. Umenielewa eh?
Ndiyo.
Mm-hmm. Sorry. Kwa hiyo unapofungua akaunti yako, mbona inaruka? Unapofungua akaunti yako ya Forsage unaanza kwa kufungua vipande vya kwanza katika X3 na X4 kwa mkupuo mmoja, kwa sababu inakuwa ni kama tairi ya baiskeli. Huwezi kuendesha na tairi moja, si ndio? Mpaka zile tairi mbili kwa mkupuo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio baiskeli yako itaenda vivyo hivyo, na sisi hapa inakuwa hivyo hivyo, kwa lazima utuwe na X3 na X4, sawa?
Sawa.
Sasa unafanyaje biashara? Unaanza biashara ya Forsage kwa kiasi cha $10. $10 aje? Kwa sababu $5 ya hapa na $5 ya X4. Kwa hiyo utatoa $5 hapa plus hapa $5 inakuwa $10 kwa jumla.
4. 10.
Sio? Ehe.
Ndiyo.
Kiasi hiki cha fedha kinakuwezesha kununua vipande vya kwanza katika Forsage X3 na X4 kwa wakati mmoja. BUSD inafungua slot ya kwanza X3 na BUSD 5 iliyobaki inafungua slot ya kwanza X4. Kwa hiyo ukiangalia hapa una X3 BUSD ngapi? 5. Ukija X4 una BUSD ngapi unatoa? Unatoa $5.
5.
Yaani hii B inasomeka BUSD lakini ni $5. Kwa hiyo jumla unatoa. Kwa sababu gani mimi nakwambia BUSD 5 au $5? Kwa sababu kila $1 ni sawa na BUSD moja. Umenielewa mpaka hapo?
Ndiyo.
Kila BUSD moja ni sawa na $1.
$1.
Ehe, kwa hiyo hapa $5 na hapa $5. Kwa hiyo jumla $10. Sawa? Kwa sababu tunafungua X3 na X4 pamoja kwa mkupuo.
Ndiyo.
Sawa?
Sawa.
Okay. Baada ya kufungua vipande hivyo vya kwanza, unaweza kuendelea kufungua vipande vingine hatua kwa hatua, kipande kimoja baada ya kingine, kuanza kipande cha pili mpaka cha 12.
12.
Okay, kwa sababu nimekuambia kuna maduka 12, lakini unaanzia na duka la kwanza, si ndio?
Ndiyo.
Huwezi ukapanda ngazi kwa juu, unaanzia step ya kwanza, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo na hapa hapa vile vile tunafanya hivyo hivyo, sawa? Unaanzia ngazi ya kwanza.
Sawa.
Kumbuka kuweka BNB katika wallet yako kwa ajili ya gas fee. Sasa hii gas fee ni sawa na, yani wanatumia hela ndogo sana ya kukufanyia akaunti zako zote. Sasa hivi utaona kuwa ni kubwa kwa sababu unakuwa kama hujaanza, lakini ukishaingia kwenye level ya 12 utaiona ile hela yani ni kama ni ndogo sana. Umenielewa? Hii gas fee ni ndogo sana.
Ndiyo.
Wakati unafungua akaunti yako ya Forsage Binance Smart Chain, wenzako watakueleza kuhusu hili. Hapa wenzako ni mimi, kwa hiyo nitakuelezea wala usiwe na wasiwasi, sawa?
Sawa.
Programu nyingine ni XXX na XGold zifuatazo baada ya kufungua X3 na X4.
Lakini mimi sintoingilia hizo kwa sababu mimi nataka uanze tu X3 na X4. Tukishaanza hiyo basi mambo yatakuwa sawa. Umeshanielewa?
Ndiyo.
Uh-oh. Alright. Kwa hiyo tuanze na X Forsage X3, sawa? Forsage X3 inavyofanya kazi ili tujue, okay?
Sawa.
Sasa unaona hapo kushoto amekuonyesha kuna namba 1, namba 2, namba 3. Hapa ni wewe, hapa ni upline wako. Upline wako sasa ndio mimi hapa. Upline ni mimi, wewe ndio huyu hapa, na watu wako watakaokuja chini yako ni hao hapa, sawa?
Ndiyo.
Sasa inafanyaje kazi?
Ndiyo.
Tuendelee. Forsage X3 ni kazi ya mtu binafsi, yani ni kazi yako, lakini utakuwa haupo peke yako, tutashirikiana. Umenielewa?
Ndiyo.
Katika programu ya X3 malipo utakayopokea yanatokana na washiriki ambayo wamejisajili kwa kutumia linki yako. Kwa hiyo wewe ukishaingia utapata linki yako. Ukishapata linki yako na wewe utawapa wale unaowashirikisha, sawa?
Ndiyo.
Wale uliowasajili wewe binafsi, sawa? Ukisajili watu watatu wanakaa chini yako, mgawanyo wa malipo baada ya vyumba vitatu yanakuja unakuwa kama ifuatavyo.
Ndiyo.
Sasa nataka nikueleze ili uelewe vizuri kuwa wewe utafanya nini na itaendeleaje, sawa?
Sawa.
Mimi hapa upline nimekualika wewe. Mimi niko already nimeshajisajili, kwa hiyo wewe nakualika na wewe ujisajili, sawa?
Ndiyo. Ndiyo.
Utajisajili kwa hela ngapi? Nimekuonyesha dola ngapi?
$5 kwa kila moja, X3 na X4.
Kwa hiyo sasa hivi tunaongelea sasa X3 tu, sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo X3 chumba cha kwanza, yani duka lako la kwanza ni $5, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tuseme sasa wewe umeshanunua na wewe umeshajiunga, sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo Sabrina atamleta bwana A Abdalla, sawa? Na yeye kajiunga. Kwa hiyo unaona inaonyesha wallet, eh?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo inasemaje? Malipo ya mtu wa kwanza utakayemsajili yanakaa chini yako katika chumba cha kwanza. Hii hapa chumba cha kwanza, sawa? Unapokea katika wallet yako 100% ya hayo malipo.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe umetoa $5, yeye alipo hiyo $5 ikaja kwangu. Okay? Huyu alipojiunga chini yako akatoa $5, moja kwa moja malipo yakaja kwa nani?
Ndiyo. Kwangu.
Exactly. Sawa. Malipo ya mtu wa pili utakayemsajili yanakaa chini yako katika chumba namba 2.
Ndiyo.
Si unaona chumba namba 2 hapo?
Mbili.
Utapokea katika wallet yako.
Ndiyo.
Hupokei mkononi. Kumbuka Sabrina, hupokei mkononi. Kila kitu kitakachofanyika kitakuwa kwenye wallet, lakini tutakuonesha namna ya kuitoa kwenye wallet ili uipokee mkononi. Hatutakuacha hapo hapo, sawa? Kwa sababu na wewe si utakata hela bwana, uzitumie, au sio?
Sawa. Ndiyo.
Ukifika fulani utataka kama umeshafikia leo ya 12 unaweza ukachomoa tusenti kidogo ukaanza kutumia kufanyia kitu chochote unachotaka, sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo malipo ya pili, huyu naye ametoa $5, zinakuja kwa nani?
Sawa. Kwangu.
Kwako. Kwa hiyo jumla zimekuwa dola ngapi
$10.
kwenye X3 hiyo peke yake, eh? Hatujaenda X4 bado.
Ndiyo.
Kumbuka hii ni X3 ambayo una slot 3, okay? Haya, tunaenda kwenye slot ya mwisho, malipo ya mtu wa tatu.
Ndiyo.
Sasa tuseme umeisha muingiza Abdalla hapa, Bakari akaja hapa, sasa amekuja na Charles. Okay? Charles naye yuko hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo Charles sasa ni mtu wako wa tatu. Malipo ya mtu wa tatu yanakaa chini yako katika chumba namba 3. Unapokea 100% ya malipo katika mfumo wa recycle. Ina maana gani? Recycle inaenda kwa upline wako. Yaani ina maana sasa, ndio maana tunasema unakuwa huna kikomo, sio watu watatu tu.
Ndiyo.
Kwa hiyo hii tena inafunguka, inakuwa wazi hii tena, hizi slot tena zinakuwa wazi. Kwa hiyo unaweza ukamleta wa 4, wa 5, wa 6.
As many people as you have and you know your friends, your relatives, your friends, wote unaweza ukawaleta na wakakulipa $5 each. Umenielewa?
Ndiyo.
Recycle inakifunga kipande, yani inakifunga kipande slot chako upya. Sorry, inafungua, eti ninasema inafunga. Inakifungua kipande slot chako upya ili uweze kupokea malipo tena kupitia kipande hicho chenye vyumba vitatu. Kwa hiyo hivi vitatu baada ya kufanya recycle ambayo itaenda kwa upline wako, hizi zote tena zitakuwa wazi. Kwa hiyo unaweza ukaleta watu wengine kama nilivyokuambia, watatu unaweza ukaleta, lakini unaweza ukaleta watu hata wangapi wewe mwenyewe utajua, sawa? Kwa sababu ni sawa na kusema mimi nataka kwenda leo Mwanza.
Sawa.
Mimi kama niko slow, labda naenda na baiskeli, nitafika Mwanza mwaka gani? Sijui. Lakini wewe una haraka, kwa hiyo wewe utafanya nini? Utaenda airport, nunua tiketi, kata ndege, nani tiketi ya ndege, umefika saa hii siku hiyo hiyo Mwanza, au sio?
Ndiyo.
Bila kuchelewa. Sasa inategemeana wewe unataka kutumia usafiri gani kwenye Forsage. Umenielewa mpaka hapo?
Ndiyo.
Naita kama usafiri ili ni uwe na urahisi wa kuelewa. Umenielewa eh?
Ndiyo.
Okay. Kwa hiyo recycle inafungua kipande slot chako upya ili uweze kupokea malipo tena kupitia kipande hicho chenye vyumba vitatu vinavyokuwa chini yako. Kurecycle ni sawa na kununua kipande upya kutoka kwa upline wako, yaani inakuwa kama unanunua tena, sawa? Hivyo malipo ya recycle 100% yataenda kwa upline wako.
Ndiyo.
Malipo yako yatachukua nafasi katika chumba kilicho wazi katika kipande cha upline wako. Unaona hapa anaonyesha kuwa nani, hapa kuna nafasi wazi. Kwa hiyo ulipo recycle hii ikaja hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Umenielewa? Ndio inavyokuwa. Sijui umenielewa mpaka hapo au unataka ufafanuzi zaidi?
Hapo nimekuelewa.
Kitu kimoja naweza kukifanya wewe baada ya kujiunga, nitakutumia hizi slide zangu ili na wewe upate kujifunza vizuri zaidi, au sio?
Sawa.
Sasa nakupa mfano wa huyu mtu, sawa? ID namba yake ni 1.
Ndiyo.
Sorry, huyu ni ID namba 3 ambaye amealikwa na ID namba 1. Yaani wewe ukijiunga utapata kujua.
Naam.
Kuingia?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Wewe Inspector Kasheba.
Tuendelee.
Okay. Hamna shida eh?
Patikani sema.
Ndiyo.
Okay.
Nataka nende mara moja hapo ya survey hapo chuoni kwenu hapo.
ID namba 3 huyu unaona ameshafanya recycle ngapi? Zaidi ya 3.
50.
Ah, basi poa. Jambo
Ndiyo.
Umenielewa? Kwa hiyo ye kalipia nani hii $5 tu, lakini cheki amepata hela ngapi? Dola 500
560.
560. Kwa sababu gani? Kwa sababu amerecycle mara nyingi. Umenielewa? Akapokea zawadi.
Ndiyo.
Unaona hii hapa zawadi ya dola 30. Ana watu wangapi?
Ndiyo.
Timu yake ana watu timu yake sio yeye peke yake. Timu yake ana watu 78.
78.
Sasa huyu vile alivyo na nani ID namba 3, downline wake wana ID namba hii hapo 44480. Huyu ni 515. Huyu ni 3198. Na wewe Sabrina ukijiunga utakuwa hauitwi kwa jina, utajulikana kwa namba yako. Of course sisi tutakujua kama jina na tutakuita kwa jina lako, lakini Forsage itakujua kwa namba ya ID yako.
Ndiyo. Namba.
Unaona kama huyu anajulikana kama ID namba 3. Umesha nielewa mpaka hapo? Tunaona hii hapa.
Ndiyo.
Unaona na kuchora hii.
Ndiyo.
Inakuwa wewe ni ID namba yako hiyo.
Ndiyo.
Sawa?
Sawa.
Inakuwa kama hivyo. Okay?
Kwa hiyo tuendelee. Sijui umenielewa mpaka hapo mwenzangu?
Ndiyo, nimekuelewa.
Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo tunaendelea.
Ndiyo.
Nakupenda sana wewe, ni mwelewa rahisi, kwa hiyo tutafanya kazi vizuri sana na haraka sana. Okay. Kwa hiyo sasa nitakuonyesha hiyo yote nilikuonyesha ni X3, sawa?
Sawa.
Na nimekuonyesha slot moja tu, sijakuonyesha slot zote. Sasa tunaingilia X4. X4 ni sawa na hivyo hivyo, lakini ina utofauti kidogo, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo nikuonyeshe utofauti wa X4. Okay? Unaona itakuwa kama ile ile hapa, wewe upo, mimi niko hapa. Unaona hii chain link nilikuwa na nimekuonyesha kwani nani connect yako, kwa sababu hii ni chain, kwa hiyo tunakuwa connected, sawa?
Ndiyo. Ndiyo.
Hii ni first line yako, moja, mbili, alafu hii ni tatu, nne, tano, sita. Kwa hiyo jumla utakuwa na vyumba sita kwenye X4,
Ndiyo.
sawa? X4 ni kazi ya ushirikiano. Kwa hiyo unaona, sio wewe peke yako, tutashirikiana wote kwa pamoja. Okay? Katika hii program kuna mfumo wa overflow spillovers.
Ndiyo.
Yaani inatoka nani, mtu wa juu anakuingizia hela wewe chini, anaunganisha mtu chini yako, sawa?
Ndiyo.
Kutoka juu kwa upline wako na chini kwa downline wako pia. Tunafanya kazi kwa ushirikiano katika vyumba sita vilivyopo chini ya kipande chako. Mgawio wa kazi unaweza kuwa wa namna hii hapa chini, okay? Kwa hiyo nakuonyesha sasa inavyokuwa.
Ndiyo.
Unaweza kujaza mwenyewe vyumba vyote sita vilivyo chini ya kipande chako, sawa? Chumba namba 1 na namba 2 ya mstari huu wa kwanza, unaona huo mstari wa kwanza, chumba namba 1 na namba 2 vinaweza kujazwa na upline wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani mimi naweza nikaja nikakujazia pale, sio lazima wewe ujaze, kwa sababu tunafanya kazi kwa ushirikiano, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo inaitwa top overflow. Vyumba vinne mstari wa pili, unavyoona hii 3, 4, 5 and 6. Vyumba vinne hivi mstari wa pili vinaweza kujazwa na downline wako, yani bottom overflow.
Yes.
Yani hata yule ambaye uliyemwalika na yeye aliyemwalika anaweza akakujazilizia hapo. Yote inategemeana na spidi yako, umenielewa?
Ndiyo.
Spidi yako ndio itategemea nani anakupa, inatoka top overflow au bottom overflow, sawa? Kwa hiyo ukiona hii alama ina maana gani?
Ndiyo.
Malipo yatakayokaa katika vyumba mbili vya mstari moja vinakuwa katika mstari wa pili wa upline wako. 100% ya malipo yataenda kwa upline wako, sawa?
Sawa.
Kwenye wallet hii hapa unaona 3, 4 and 5 yanaonyesha hii hapa wallet.
Ndiyo.
Unapokea 100% ya malipo kutoka katika mstari wa pili. Malipo 3 kati ya 4 unapokea wewe katika wallet yako. Kwa hiyo hizi 3 zitaingia kwenye wallet yako, okay? Alafu hii tena kama tulivyoona kwenye X3 inaenda kufungua hizi slot zote tena kwa ajili yako, okay?
Ndiyo.
Lipo la mwisho kati ya malipo 4 ya mstari wa pili ni recycle. Lipo hili litakwenda kwa upline wako. Katika hiki kitafunguka upya ili uweze kupokea malipo tena kupitia hicho kipande. Umenielewa mpaka hapo?
Ndiyo, nimekuelewa.
Yes. Kwa kuwa huo ni kazi ya ushirikiano, malipo matatu yanaenda kwa upline na malipo ya matatu yanakuja kwako.
Kwangu.
Sawa? Kwa hiyo uone sasa huyu mtu tena tumeenda kwenye yule yule mtu wa ID namba 3.
Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo. Ndiyo.
Ambaye yeye yuko chini ya ID namba 1. ID namba 1 ndio mwanzilishi wetu ambaye anaitwa Lado. Sawa? Lado ndio ID namba 1.
Ndiyo.
Huyo ndio mwanzilishi wa Forsage. Sasa hapa unaona amefanya recycle ngapi? 19 kati ya 27.
9 kati ya 27.
Na amepokea hela ngapi? 400.
Dola 420.
Yeye katoa hela ngapi? Katoa $5 tu. Lakini cheki hiyo recycle unapoifungua. Kwa hiyo hata siku moja usione wivu kufanya recycle ukasema ah, hiyo malipo si yanaenda kwa upline. Kumbuka na wewe downline wako watakufungulia hivyo hivyo recycle zako. Na zidi watakavyofungua nani recycle zao, zidi utakavyopokea na wewe. Si unaona? Hapa amepokea zawadi ya $15.
Ndiyo.
Ana watu wangapi? Wale wale 78.
78.
Wale wale 78, lakini wamempatia hela ngapi? $420.
420.
Mpaka hapo unajisikia raha au?
Ndiyo sana.
Okay. Sasa hii ni wakati huo, hii ilikuwa bado inakuja, sasa hivi imeshakuja, lakini sintoiongelea, sawa? Kwa sababu yangu ni X3 na X4 na namna ya kukutajirisha wewe na wewe upate hela nyingi sana, sawa?
Ndiyo. Ndiyo.
Nini lengo la jamii yetu? Kushiriki katika programu ya Forsage Binance Smart Chain. Okay? Hiyo ndio nataka nikuelezee sasa. Okay? Angalia hapa sasa.
Ndiyo.
Unaona hiyo? Kumbuka hii picha nilikuonesha. Unakumbuka hii picha nilikuonesha kwanza?
Ndiyo. Ndiyo.
Jamii yetu ya Achievers International ni muunganiko wa wataalam kutoka katika nyanja mbalimbali wenye uzoefu katika biashara za kimataifa, kufanya tafiti na kufanya kazi kwa miaka mingi katika programu za blockchain. Wameungana na kushirikiana kufanya programu za Forsage Binance Smart Chain na kutoa elimu ya blockchain na cryptocurrency duniani. Kama ulikuwa hujui mpaka leo, ndugu yangu Sabrina, basi tokea leo umeisha ijua na utaendelea kuijua, kwa sababu sasa nitakuunganisha na grupu langu la Nimfinity The Limitless, ambapo nitakuwa kila siku na kutumia linki zetu ili na wewe upate kujua kuwa watu wetu wa kutoka, kama ulivyomwona nani Mr.
Ndiyo.
Goodluck, hivyo hivyo utamwona Mr.
Ndiyo.
Minja, utamwona Eva Minja, utamwona na Mr. Minja, yani mdogo wake, wanavyofanya kazi na kutuelewesha na kutushirikisha na kutufundisha kuanzia Jumatatu hadi Jumaa.
Sawa. 5.
Umeshanielewa eh?
Ndiyo.
Lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba kila mshiriki katika jamii yetu aliyedhamiria anapata dola 139,475 katika project. Sasa hivi project yetu ni halo.
Ndiyo, nakusikia.
Sasa hivi project yetu ni Project Become Millionaire. Umeshanielewa?
Ndiyo.
100 days ilikuwa ya zamani, sasa hivi tuko kwenye Project Become Millionaire. Okay?
Ndiyo.
Project Become Millionaire. Umeshanielewa mpaka hapo eh?
Ndiyo.
Yeah. Hii sio mara yetu ya kwanza tunafanya project kama hii. Hii sio mara ya kwanza tunapata matokeo kama haya. We did it and we'll do it again and again and again. Yani tutarudia. Umeshanielewa mpaka hapo?
Ndiyo.
Okay. Sasa tuangalia malipo matatu mzunguko cycle moja. Hii inakuonyesha ya cycle moja tu. Umeshanielewa eh?
Ndiyo.
Ukiangalia ukiwa kwenye kipande cha kwanza, gharama yako ni ngapi? $5.
Lakini mapato yako ni dola 15.
Dola 15.
Faida yako ni,
Dola 10.
kwa sababu ile ya tano moja tena unaenda kurecycle, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo unapokuja kwenye stage ya pili unatoa dola 10, malipo yako ni dola 30, faida yako ni dola 20. Hivyo hivyo inaendelea mpaka ya 12, 9,900.
20.
Sasa angalia hapo, ni dola 9,900. Je, sisi wa Tanzania kweli tutaweza kutoa dola 9,900? Haiwezekani, lakini kwa kutumia mfumo wa Forsage inawezekana sana, sawa? Kwa hiyo wale watu wako watatu watakupatia 29,700 dola, lakini kwa vile utakuwa umetumia 9,900 kwa ajili ya ku recycle, kwa hiyo hapa utapata dola 19,800.
Ndiyo.
Ujumla sasa ukiangalia faida zote hizi kuanzia 10, 20, 40, 80, jumla yake ni 39,850. Umenielewa mpaka hapo?
Ndiyo.
Sawa, mpaka hapo tuko pamoja, si ndio? Una maswali?
Ndiyo. Hapana.
Okay. Hii jedwali linaonyesha matokeo ya mtu aliyefika leo ya 12. Okay?
Ndiyo.
Takwimu zote zinaonekana kwenye jedwali zinahusisha malipo matatu, yaani una watu wa chini watatu chini yako, sawa?
Ndiyo.
Okay, tuende kwenye slide nyingine. Watu watatu, mzunguko cycle moja, yaani mzunguko mmoja. Hiyo nimeisha kuonesha, si ndio?
Ndiyo.
Na umeshanielewa.
Ndiyo.
Okay. Sasa ukiangalia hapa X3, kama unafanya cycle moja unapokea 19,925 dola. Income yako ni 59,000.
59,000.
Yaani hii ndio wewe umetoa, hii ndio wewe umetumia.
Ndiyo.
Okay, hii ndio umepokea, lakini tunatoa zile recycle. Kwa hiyo umebakiwa na ngapi?
Dola 39,050.
Dola 9,850, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo jumla kama ni cycle mbili, cycle moja hii na cycle ya pili hii, unakuwa na jumla ya shilingi ngapi? 79,000.
Dola 79,700.
Nina maana gani ya nani cycle mbili? Nina maana kuwa una watu sita.
Ndiyo.
Tumeelewana?
Ndiyo.
Na inaweza ikawa sio hata hivyo, lakini tuchukulie hivyo kama mfano, sawa?
Ndiyo.
Jedwali hili linaonyesha jumla ya fedha utakayopata kutoka katika programu ya Forsage X3 na X4 ukiwa umefika level ya 12 na watu wako watatu. Unaona, ni watu wako watatu na kutimiza vigezo vyote.
Ndiyo.
Jumla ya hiyo faida ni shilingi 79,700 kwenye dola. Sasa mimi nakupa homework, weka ifanye hiyo kazi, uiangalia kwenye T shilingi unapata hela ngapi, afu uje utaniambia, lakini nitakuambia usiwe na wasiwasi, sawa?
Sawa.
Sasa hii hapa jedwali lile lile, lakini tunafanya mizunguko miwili, ndio maana nikakwambia malipo sita, kama vile ni watu sita, okay?
Ndiyo.
Kwa hiyo cycle mbili, sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo cycle mbili utapata jumla ya dola 99,625.
Ndiyo.
Hii jedwali linaonyesha matokeo ya mtu anayefanya project Become Millionaire, okay? Takwimu zinaonyesha mzunguko recycle mbili kutoka kwa watu sita uliowasajili.
Ndiyo.
Nimekuambia, yani watu sita tu unatajirika vibaya mno.
Ndiyo.
Wewe
Kwa hiyo as more unaongeza watu ndio na wewe pesa yako inavyozidi kuwa.
exactly. Yani wewe ndio maana nikakwambia mimi kama nikienda kwa baiskeli, kwa hiyo nitachukua hiyo cycle moja miaka mingapi sijui. Wewe unataka kuondoka na ndege, unataka kufika Mwanza haraka. Kwa hiyo wewe utakuwa yani mkali sana kunishinda hata mie niliyekuwa nani upline wako.
Umeshanielewa?
Ndiyo.
Unaweza ukawa hata tajiri kunishinda mie kwa sababu ya kazi unayofanya wewe. Ina maana hunitajirishi mie, unajitajirisha wewe mwenyewe. Kazi unayofanya unaifanyia wewe mwenyewe. Hebu angalia mimi hapa, ukisema laki moja, laki ya Tanzania tunaonaga nyingi. Sasa hii ni dola 100,000, sio hela ndogo ndugu yangu,
Yaani hela nyingi.
nyingi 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 sana. Unaona? Sasa hii ni mzunguko wa
Watu watatu.
watu wa hii yani watu watatu, lakini kwenye X4 unaona mzunguko mmoja.
Ndiyo.
Kwa vile bei yote ni yale yale, kwa hiyo tunapata faida hiyo hiyo 39,850, sawa.
Ndiyo.
Sasa tuende tukaangalie tunachokipata, kwa sababu sisi tunataka kuangalia faida, hatutaki kitu kingine, okay? Kwenye program cycle mbili ya X3 unapata jumla ya 99,625. Kwenye X4 cycle moja tu ya watu watatu unapata 39,850. Kumbuka hii jedwali ni mpaka ufike level ya 12. Umeshanielewa?
Ndiyo.
Usije ukasema leo na kesho mimi mbona sifanyikiwi.
Ndiyo.
Mafanikio yapo na yapo makubwa sana, makubwa sana, yaani makubwa sana. Mimi sijui hata nikuelewesheje ndugu yangu, kwa sababu niko excited na kitu hiki, yani sijui nikueleweshe. Lakini angalia hapa, yani nakuonyesha kitu ndogo sana. Recycle ya nani, cycle mbili tu ya X3 na cycle ya X4 unapata dola 139,475. Jamani, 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 hebu angalia hiyo, sio ndogo hata kidogo. We chukulia tu hata kama dola inauzwa leo 2,000, hebu zidisha kwa 2,000, hapo una sifuri tatu, na hizi zitakuwa mara mbili, hizi zitakuwa mara mbili yake, itakuwa ni zaidi ya milioni 200.
Mm, ndiyo.
Ndugu yangu, nani atakupa zaidi ya milioni 200 dunia hii?
Ah, no one.
Utaenda go and work. Umemaliza nani certificate yako na degree yako, nenda kafanye kazi popote, alafu uje uniambia baada ya mwaka mmoja unapata hii hela kama mshahara wako.
Ndiyo.
Mimi mwenyewe nimefanya kazi, mimi leo na miaka 60, nimefanya kazi miaka 40, miaka 40, lakini sina hizo.
Ndiyo.
Sijui unanielewa mpaka hapo?
Ndiyo.
Okay. Kwa hiyo sasa ukiangalia hili jedwali linaonyesha muhtasari wa faida kwenye BUSD ya Project Become Millionaire. Takwimu za kwenye jedwali zipo katika BUSD zinazoweza kubadilishwa kwa sarafu yoyote, sio ya Kitanzania tu. Unaweza ukabadilisha ikawa euro, ikawa paundi, yani sarafu yoyote unayotaka wewe. Let's say.